Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana Juma Lokole bwana sajapitwa na kitu ambacho Mama Dangote ameweza au Mama Dangote wale mashabiki wa Mama Dangote wameweza kukifufua.
Yep. Okay.
Wamefufua picha ya zamani sana ambayo Mama Dangote alishawahi kuiposti kwenye akaunti yake ya Instagram na ikimuonesha ana mimba ya Esma Platnumz.
Yeah.
Kwa hiyo Juma Lokole pia ni moja kati ya mtu ambaye alikuwa anashindwa kujitetea kwa sababu Mama Dangote mwenyewe ndo aliyesema nilikuwa natoka kwa Mama Esma. Kwa hiyo kumbe hata Juma Lokole inavyoonekana ni kwamba hajui ile familia vizuri.
Yeah.
Kwa sababu right kama angekuwa anaijua vizuri basi angekuwa ameshatoa ufafanuzi toka zamani ya kwamba bwana Mama Esma huyo aliyeitwa na Mama Dangote ni A B C D E.
Toka zamani. Yeah.
Lakini alinyamaza kimya, watu baki ndo wakawa wanaongea, bwana ni hivi na hivi, bwana ni hivi na hivi.
Kwa maana kila Juma Lokole na undani kuna mwingine unakuwa unamvuruga.
Yeah.
Akisikia hiki anasema kumbe iko hivi, na ndo anaelewa hapo.
Inawezekana yeye alikuwa anajua kabisa Esma ni mtoto wa Mama Dangote. Lakini baada ya kusikia Mzee Abduli sio babake, yani Mzee Abduli sio babake Diamond, akaona yani hapa hata kama tukisikia Mama Esma,
Akachanganyikiwa. Hata Esma yani yeye akabaki sana, yani itaka kwenda itakaposikia hivi basi niamini na mimi hivyo.
yani kwamba hapo chochote hapa
Au unajua kuna Juma Lokole sawa, anaweza kuwa ni mwanafamilia wa, yani ni mtu wa karibu sana na kina Mama Dangote, kina Esma, kina Diamond siku nyingi, lakini kuna vitu vya ndani hawezi akamwambia kwa sababu yeye sio mmoja wa wanafamilia.
Lakini kuna vitu hajui.
Kwa hiyo hawezi akamwambia kila kitu.
Kweli kabisa. Sasa Juma Lokole bwana ameweza kuchukua hiyo picha ambayo waungwana wameweza kuiposti ambayo imeandikwa kwamba heri ya siku ya wanawake duniani, Bi Sandra nikiwa na mimba ya miezi 9 ya Esma Platnumz, kitambi mpaka kimeenda upande, hapa nikiwa disco Mbowe. Ikabadilishwa jina sasa hivi inaitwa Bilicanas. Sasa yupo disco lakini ana mimba miezi 9, maanake muda wote anajifungua.
Miezi 9 unajifungulia kule kule.
Mama, kwa nini haya mambo ulikuwa unayafanya? Mama, kwa kweli disco miezi 9?
Mziki uko damuni. Mtu mziki uko damuni, yani mtu aweza akaacha, yuko disco. Unajua disco ni tofauti na club. Disco na disco ile ya vumbi, si ile disco ile ya fujo fujo nini. Club kidogo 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 kuna heshima heshima, unajua?
Kwa hapa disco maana yake ile disco vumbi hata.
Yani ile disco ile ambayo fujo fujo tu yani. Unajua mtu akisema nilikuwa nimeenda disco, unaweza kusema nilikuwa club. Unaona kama kuna kwa tofauti fulani hivi, club yani kwa sehemu fulani kidogo kuna hazi hazi fulani hivi.
Kwa kipindi hichi sasa, kipindi hichi cha huu mwaka sijui ndo 87 sijui 86, manake kulikuwa na nyimbo zile za wakina Awilo Longomba.
Ya hizo ndo zinapeta, zinapiga hatari sana. Oh, mama. Vitu kama vile. Alafu walikuwepo na wale wakina zile za kibongobongo, wale wakina najituliza kwake Kasuku, oh, hataki maneno weka yoyo.
Tali za ngoma. Les Wanyika. Les Wanyika.
Wakina Mama Dangote ndo waamsha popo.
Sasa Juma Lokole akaja akaandika kwamba Esma alikaa sana na dadake Bi Sandra, ndio maana wamezoea kumuita Mama Esma. Kwa hiyo Esma ni mtoto wa Mama Dangote kabisa. Wambea mpo? Sasa mpo wewe ulikuwa wapi kuelezea toka zamani?
Na sasa hivi ndo nakuja bado na kujuzwa au watu kuchimbua makaburi, na ndo amepata pa kuongelea Juma Lokole ana mambo kwamba waambia mpo.
Nenda mpata pa kuongelea Juma Lokole. Wambea mpo? Dadake Bi Sandra alimlea sana Esma.
Na ndo aliyemlea kwa muda wote ule, ndo maana akazoeleka vile. Hata mama pia kumuita kwamba ni mamake, na nilikuwa naenda kwa mamake Esma, alikuwa anamaanisha kwa sababu alikuwa ni mtu ambaye amemzoea kumuita hilo jina.
Huyu hapa akaja akasema kwamba mi mwenyewe mwanangu mdogo anakaa na dada yangu na watu hudhani ni mtoto wake na wanamuita jina la mwanangu. Ndio maana sikushangaa kabisa. Kwa sababu kwamba kuna dada mmoja alibeba ujauzito, alipojifungua mtoto alimpa dada yake amlelee. Yeye dunia ilivyo kwamba yeye dunia ilimzonga kipindi kile, akamlea yule mtoto mama yake mzazi. Akaanza kumuita anti na mamake mkubwa anamuita mama. Na sasa yupo chuo na wengi wao wanajua yule mtoto mama yake mkubwa kwamba na kwa sasa hivi yupo chuo na wengi wanajua yule mtoto mama mkubwa ndo mtoto wake, na kibeizi sana kwa mama yake, anamlea tangu akiwa mchanga.
Kwa hiyo anaungana kwamba anasema mtoto wake pia analelewa na mtu mwingine
Analelewa na mtu mwingine, yani kabezi sana kwa mama yake mkubwa.
kwa mamake mkubwa.
kuliko kwa mamake mzazi, au sio?
Kwa mama mzazi. Okay, yeah.
Watoto wa design hiyo unakuta wanakuwa na baadaye unakuja kushangaa, sawa? Unakuja kushangaa kwamba yule mtoto unakuta hata akipata pesa, akipata mafanikio, mtu ambaye anakula sana ni yule ambaye alimlea.
Anakuwa ni aliyemlea, of course.
Mimi yupo brother wangu mtoto wa mama mdogo, sawa?
Okay.
Alilelewaga na mama mkubwa. Yule jamaa amepata pesa, anakujaga nyumbani, sawa? Akienda kule nyumbani unakuta anamwachia pesa nyingi sana mamake mlezi, anamwambia ficha, usimwambie mtu yoyote, ficha.
Yule aliyemlea. Usimwambie mama.
Alafu mamake mdogo, mamake mzazi anampa tu pesa kawaida,
Sawa sawa. Mambo ndo mzazi. Unaona?
au anaweza pale wote akawapa kama ni 50,000 50, akaweza akampa 50,000 au 50,000, lakini baadaye yule akaongezewa tena kama 50,000 nyingine.
Yaani kwanza tu hichi kitendo cha kumpa 50,000 50,000 watu wanaona mama mzazi anaweza kawa anapata, kuna wazazi wengi wanapata wivu. Yaani tunapewa jela sawa, yani wakati mimi ndo nilikuzaa nini, unajua zile.
Okay.
Lakini mwenyewe wewe mzazi hujui, unasahau kwamba huyu hapo ndo ulimkabidhi jukumu la kumlea na mtoto amekuwa anamjua hapo ndo mama.
Ndio. Ndio.
Yani yeye ndo anakuwa na yani furaha yake kusema huyu alinitunza vizuri sana huyu mama, yani lazima tarudisha tu fadhila kwake, lazima tamtunza.
Ndio.
Kwa hiyo wakati mwingine wazazi wakachukiana hivyo kwa sababu ya mtoto kwamba unaona siku unamjali tu mamako mkubwa utafikiri ndo alikuzaa, kumbe ndo mtoto anamkubali aliyemlea.
Ndio. Okay.
Unaona?
Unakuja mwisho siku watu wanaanza kurogana.
Sasa kulogana hivyo mnagombania mtoto. Kwa hiyo maana yake ni vizuri, lakini
Lakini usizoee.
ni vizuri kulelewa, lakini kwa muda.
Usizoee.
Yaani usimpe mtoto kwamba ana mwaka mmoja wewe upo unaenda mamitikasi mengi, maharakati mengi mengi kwa maisha. Alafu mpaka mtoto anafika sasa mpaka form 2 mpaka sekondari, si huko anamaliza mpaka anaenda chuo, anaelewa na mama mwingine. Bora kama anakaa basi akae kwa muda fulani, hata kama ni miaka miwili, unakuja unamchukua bado mdogo, asizoee yani, fresh.
Usizoee. Kabisa. Au kama vipi huwa unapenda kuonekana kwenye yale mazingira.
Mara kwa mara. Yani upo unaleta vizawadi, anakuwa anajua mimi nipo kwa mama mkubwa, lakini mama wao anakuja mara kwa mara. Yani unakuwa unamjua, yani mama ndo anakujaga kutoa matumizi hapa, anaachaga pesa, hapo utakuwa unaishi unakuwa unajua mama yuko ni mpambanaji, yuko kule tu anatafuta harakati, anatafuta pesa.
Lakini kama unapotea miaka 12, miaka 13.
Alafu narudi mtoto, yani masuala ya sare, kila kitu, matatizo madogo madogo no.
Romy Jones pia alilelewa na mamake Diamond.
No, yeah.
Akanyonya mpaka maziwa ya mamake.
Paka maziwa mama Diamond. Kwa hiyo unaona kama
Maana yule mama angecheza tu vibaya. Romy Jones alikuwa na yuko upande wa nani kwa mama wa Diamond.
alikuwa na nafasi kubwa sana. Yeah. Mpaka sasa hivi wako mpaka hivi unaona tu, mpaka sasa hivi tunaona tu watu unaona sasa wapi hivi wanapendana sana.
Na hadi sasa hivi ndio.
Yaani unaona sasa Mama Dangote na Romy, yani Romy anamuelewa sana mazake. Kwa ni hivyo kabisa, ni maisha kiuhalisia. Mtoto anakuwa anajua mama ndo huyu hapa. Yaani mtu ana kosa tu ni kunyonya titi la, nimenyonya titi la Mama Dangote.
Kweli.
Kwa unaamini kuna, yani unakuwa vile huyu ndo mamangu.
Kweli. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba yani hivi vitu ni vitu vya kawaida mno sana tu kwenye jamii zetu. Imagine mimi mwenyewe namuita dada yangu Mama Aika wakati Aika ni wangu, ila amekuwa anaishi naye kwa sababu mimi anasema kwamba kwa sababu ni mama wa nyumbani na shida za wasichana wa kazi na mimi ni mfanyakazi, ni very normal ise.
Okay. Yeye ni mfanyakazi wa serikali huenda.
Mimi naonekana ni mfanyakazi wa serikali bwana, kwa
Kwa anamwacha pale nyumbani mtoto wake Aika anamwacha pale na dadake.
endelea na mitikasi.
Kwa anajikuta Aika anamzoea dada kuliko hata mama mwenyewe.
Da, kwani hatari hiyo. Bwana, weka comment yako hapo chini, sisi tutapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati.
Kawaida.
Chao.